Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine na wakati mwingine tumekutana tena katika kipindi chetu adhim, kipindi cha malezi ya nafsi kutoka hapa katika ZBC. Watukufu wa Islam, kipindi chetu hichi sisi kinashikamana na darsa ya tafsiri ya Qur'ani kwa mujibu na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuwafikisha. Na tukiwa katika muendelezo wa darsa zetu, bado tunaendelea katika Suratul Hashri, na katika wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 12, na leo tukiongozwa na fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea kuanzia aya ya 13. Lakini kama tulivyosema, kipindi chetu ni malezi ya nafsi. Na kwa nini nafsi? Nafsi karibu yake ndiyo mashine katika mwili wa mwanadamu. Itakapotengenea nafsi, na mwanadamu wote anakuwa ametengenea, na asipotengenea nafsi, na mwanadamu hawezi kutengenea na kuwa sawasawa. Kwa hivyo kipindi chetu hichi ni kipindi adhimu na muhimu sana, kila mmoja kwa fani mbalimbali, kwa nasaha tofauti tofauti, anawajibika kukaa na kuzisikiliza nasaha hizo ili aweze kufaidika katika lile lengo la kuzilea nafsi zetu. Katika aya ya 13, kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema Subhanahu wa Ta'ala, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah dhalika biannahum qaumun la yafqahun. Aya hii ni muendelezo wa aya mbili zilizotangulia kabla. Aya ya 11, kauli ya Mwenyezi Mungu akimneneza mtume wake, kadhalika na kumneneza kila mmoja mmoja katika ummati wa Mtume Muhammad, pale aliposema alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim, huwaoni huwajui wale wanafiki ambao wanasema kuambia ndugu zao makafiri. Makafiri wenyewe ni min ahli alkitab, Bani Nadhiri, Bani Quraidha, Bani Qainuqa. Waliwaambia nini wanafiki jamaa zao hawa? Waliwaambia la in ukhrijtum, kama mutatolewa kwa nguvu katika mji wa Madina, lanakhrujanna ma'akum, sisi hatutawaacha mkono, bali tutawaungeni mkono, tutawasapoti, tutatoka na nyinyi, tutamuacha Muhammadi na hao wafuasi wake. Wala nuti'u fikum ahadan abada, na waliapa wakasema hatutamsikiliza mtu yoyote, hatutamtii mtu yoyote, tukakuacheni ndugu zetu ambao tumeishi pamoja na nyinyi kwa miaka mingi. Wa in qutiltum, wakaendelea kusema kama mtapigwa vita, lanansurannakum, sisi tutasimama upande wenu kuwatetea, tutawatetea mpaka tuhakikishe tumemshinda Muhammadi na watu wake. Kwanza Muhammadi ni mgeni katika mji huu, Muhajirina ni wageni katika mji huu, sisi ndio wana wa nchi, hatutakubali kwamba nyinyi mupigwe vita ndugu zetu tulioishi nanyi kwa miaka mingi, alafu sisi tutizame macho, tutawatetea. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Allah tabaraka wa taala anasema haya wanayoyasema yote wanafiki kuwahamasisha ndugu zao makafiri, Allah anathibitisha kwamba hawa wanasema uongo, hawasemi kweli. Akaendelea kusema katika aya ya 12, la in ukhriju, ikiwa watatolewa hao Mayahudi, iwe Bani Quraidha au Bani Nadhir, ikiwa watatolewa katika mji wa Makka na Madina na Waislamu, la yakhrujuna ma'ahum, wanafiki kama kawaida yao hawatatoka pamoja na wao. Wala in kutilu, na ikiwa hawa Mayahudi watapigwa vita na Waislamu, la yansurunahum, hawa wanafiki Allah anatuambia hawatasimama pamoja na wao kuwatetea. Wala in nasaruhum, kwa njia ya fardhi, kwa kukadiria tu, kama watajaribu kusimama kuwatetea na kuwanusuru, la yuwallunna al-adbara, kwa hakika wanafiki watafukuzwa, warudishwe nyuma, wakimbie. Thumma la yunsarun, kisha hawatatetewa. Kwa hivyo hapa tuliona maelezo haya yakitoka kwa wanafiki ambao ni watu wabaya sana, watu hatari sana, waliokuwa wakiwapa moyo makafiri ahlul kitabi ambao ni Mayahudi wa hapa Madina. Sasa ndiyo Allah anatuambia la antum, wallahi nyinyi Waislamu, la antum, nyinyi Waislamu, wallahi ashaddu rahabatan, munatisha sana nyinyi, munaogopwa sana nyinyi, fi sudurihim, katika nyoyo za wanafiki, nyinyi munaogopwa sana, minallahi, kuliko wao kumuogopa Allah tabaraka wa taala. Nyinyi wanawaogopeni sana kuliko kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema dhalika biannahum qaumun la yafqahun, na hili lina sababu na limesababishwa kwa sababu wao ni watu ambao hawafahamu, ni watu ambao hawatanabahi, ni watu ambao hawazingatii. Mwanadamu mwisho wa mateso yake atakutesa ni mwisho kukutoa roho tu, lakini Mwenyezi Mungu akitaka kukutesa atakutesa na roho haitoki milele na milele. Kwa hivyo aliyekuwa anapaswa kuogopwa sana ni Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndiyo anayeweza kukiadhibu kiwiliwili na roho milele na milele. Anasema subhanahu wa ta'ala, la antum, nyinyi Waislamu, ashaddu rahbatan, munatisha zaidi, munaogopewa zaidi, fi sudurihim, ndani ya nyoyo zao, minallahi, wanakuogopeni zaidi nyinyi kuliko anavyostahiki kuogopwa Mwenyezi Mungu na wao.
Aila antum ya ma'ashara almuslimina, nyinyi Waislamu, ashaddu khawfan wa khashyatan fi qulubihim, munaogopwa zaidi, munanyenyekewa zaidi ndani ya nyoyo za wanafiki. Fi qulubi almunafiqina min Allahi, kuliko anavyostahiki wao wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahum yarhabuna, wao wanawoga, wayakhafuna, wao wanahofu, minkum, kuwaogopa nyinyi, ashadda rahabatihim min Allah, wanawaogopa sana nyinyi kuliko hofu yao na woga wao kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kiuhakika ndiyo anayestahiki kuogopwa. Anatoa sababu Mola wetu, kwa nini wanafiki wanatuogopa sana? Kwa nini wanafiki hawamuogopi Mwenyezi Mungu kama wanavyotuogopa sisi? Anasema dhalika, hilo la kuwaogopeni nyinyi zaidi kuliko kumuogopa Allah, biannahum, kwa sababu wao, biannahum, kwa sababu wao, qaumun, wao ni watu, la yafqahuna, hawatambui, hawaelewi. Aidhalika alkhawfu minkum, hofu hiyo ya kuwaogopa nyinyi, bisababi annahum, kwa sababu wao, la ya'lamuna azamata Allahi ta'ala, hawaufahamu ukubwa wa Mwenyezi Mungu, hawaufahamu uzito wa Mwenyezi Mungu, hawafahamu mateso na ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Azamata Allahi Ta'ala hatta yakhshawhu haqqa khashiyatihi, ili wamuogope inavyopasa kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hii Al-Imamu Al-Qurtubi anasema la yafqahuna qadra azamati llahi, wanafiki hawajui qadra darja, hawaijui darja ya cheo na utukufu na ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kudratahu, na uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana nyinyi wakawaogopa zaidi kuliko kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiyo anayestahiki kuogopwa. Na wenye kumuogopa Allah hao ndio wenye mafanikio hapa duniani na huko akhera. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yoyote ambaye ataishi katika dunia akimuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumuogopa Allah maana yake kutekeleza amri zake. Kumuogopa Allah maana yake kuyaepuka makatazo yake, na kufanya hivyo kwa ajili ya kutaka radhi zake. Basi Allah anasema amma man khafa maqama rabbihi, ama yule atakaye hofu kuogopa kusimamishwa mbele za Mola wake akiwa na madudu ya maasi na madhambi, na haswa yale madhambi makubwa makubwa, yeye akawa anajitahidi kuyaepuka kwa kuogopa kwenda kusimamishwa katika hadhara ya Mola wake akiwa na madhambi mathalan ya ushirikina, akiwa na madhambi mathalan katlun nafsi, akiwa na madhambi mathalan as-sariqa, akiwa na madhambi mathalan shurbul khamri, akiwa na madhambi kwa mfano alfitanu, kuwafitini watu na kadhalika. Sasa mwenye kuogopa haya hapa duniani akawa anamuogopa Mwenyezi Mungu, siku ya Kiyama nisiende kusimamishwa na makosa kama haya, Allah anamtangazia fa innal jannata hiya alma'wa, huyo mtu pepo ndiyo makazi yake.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na ndani ya kipindi hichi cha ZBC cha malezi ya nafsi, atujaalie nafsi zetu zileleke kwa kumuogopa Allah, nafsi zetu zileleke kwa kutekeleza amri za Allah, nafsi zetu zileleke kwa kutekeleza taa za Allah. Tayib, Mola wetu Subhana anazungumza na sisi katika maelezo hayo. Dhalika biannahum qaumun la yafqahun, hawajui kudra au kadri ya cheo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya maelezo haya, Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wanafiki, makafiri hawawezi kusimama na sisi moja kwa moja kupambana na sisi. Makafiri, wanafiki hawawezi kusimama na sisi moja kwa moja kupambana na sisi, kama anavyosema mfasiri hapa, thumma akhbara ta'ala anil yahudi wal munafiqina, Allah anatoa taarifa kuhusu Mayahudi, kuhusu wanafiki, biannahum, kwamba wao jubanau, ni majitu maoga, min shiddatil halai, ya kweli yana ubora kabisa ya ile hofu na wasiwasi, wa annahum, na kwamba wao la yaqdiruna ala qitali almuslimina, hawawezi kupambana na Waislamu, kwa sababu Waislamu wanapokwenda katika jihadi hawana wanachokosa, wakipoteza uhai wanakufa mashahidi, na kwa maana hiyo wanakwenda katika radhi za Mwenyezi Mungu peponi. Wakishinda vita wanarudi wamepata ghanima, lakini na heshima ya Uislamu na Uislamu inakuwa inatawala katika ulimwengu. Kwa maana hiyo Waislamu hawaogopi kwenda katika mapambano na makafiri, kwa sababu wao hawana wanachopoteza. Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia kuhusu woga walionao makafiri na wanafiki kukabiliana na sisi. Anasema la yuqatilunakum jamia, hawawezi makafiri na wanafiki kupambana na nyinyi katika umoja, yani wakiwa pamoja. Hawawezi kusimama na nyinyi wakiwa pamoja, illa fi qura, isipokuwa wanaweza wakapambana na nyinyi watakapokuwa katika vitongoji, fi qura muhassana, katika vitongoji ambavyo vilivyojengewa ngome, wakawa wao wamejificha humo ndani, alafu wakawa wanarusha silaha kuwarushia Waislamu. Lakini kusimama na nyinyi uso kwa uso, makafiri hilo hawawezi, kwa sababu wao wanajua watakapokufa ndio wamepoteza kila kitu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuzungumza kuhusu makafiri, anatuambia anapenda mmoja wao lau angelipewa umri wa miaka 1000, kwa sababu anajua huko anakokwenda hana atakachokipata. Lakini Waislamu hatuna hofu katika jihadi. Tunawazungumza Waislamu wa kweli, Waislamu walioutambua Uislamu, Waislamu waliomtambua Nabii Muhammad, Waislamu walioelewa wajibu wao wa kuunusuru na kuutetea Uislamu. Hatuzungumzi Waislamu majina wala Waislamu kanzu wala Waislamu makoti. Tunawazungumza Waislamu wanaoujua Uislamu, hasa kuujua ili neno Uislamu maana yake nini, wanaojua maana yake al-istislamu wal-inqiyadu lillahi subhanahu wa ta'ala. Hawa hawaogopi kupambana na makafiri wala hawaogopi kupambana na wanafiki. Ndio Allah anatuambia la yuqatilunakum jamia, hawana uwezo wa kupambana na nyinyi jamia, wote kwa pamoja, illa fi quran muhassanatin, isipokuwa wawe katika vijiji vilivyozungushiwa uzio na ngome, Ay la yaqdiruna ala muqatalatikum, hawawezi hawakupambana na nyinyi mujtamiina, wakiwa wamekusanyika. Illa idha kanu fi qura muhassanatin, isipokuwa watakapokuwa katika vijiji vilivyozungushiwa ngome, bil aswar walkhanadiqi na makhandaki, au min warai judur, au wapigane wakiwa nyuma ya kuta, wakiwa nyuma ya kuta, wapigane wakiwa huko. Au yakunu min warai alhaitani liyastatiru biha, ili waweze kujisiri kupitia kuta hizo. Baasuhum bainahum shadidun, Allah anasema wakipambana wenyewe kwa wenyewe makafiri, vita vyao ni vikali vikali. Tahsabuhum jamia, unawaweza makafiri ukawadhania kuwa makafiri wote ni kitu kimoja, lakini wakulubuhum shatta, nyoyo zao ziko tofauti tofauti. Baasuhum bainahum shadidun, anasema adawatuhum fima bainahum shadidun, uadui wao kati yao makafiri kwa makafiri ni mkubwa. Tahsabuhum jamia, unaweza ukawadhani wako pamoja, wa kulubuhum shatta, lakini nyoyo zao ziko tofauti tofauti, kila mtu ana malengo yake. Aitadhunnuhum mujtamiina ala amrin wa ra'ayin, unaweza ukawadhani wako pamoja katika rai fulani na jambo fulani. Fi surati, katika sura. Tayib, fi surati, katika sura. Dhawi ulfatin, utawaona kama wamechanganyika, watihadi, na kitu kimoja. Wahum mukhtalifuna ghayatal ikhtilafi, kumbe wao wako mbalimbali, wametofautiana. Maneno haya anayasema Allah subhana. Hata leo unaweza ukaiona dunia makafiri wanasapotiana dhidi ya Waislamu, ni kwa sababu Waislamu wenyewe wameacha majukumu yao. Waislamu wenyewe wamekubali kuchezewa na makafiri na wanafiki. Ndio maana leo Waislamu wanachezewa, wananyanyaswa, wanabughudhiwa, wanakejeliwa, hawana thamani. Ni kwa sababu Waislamu wenyewe wamekubali kutiwa mikononi katika mikono ya makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika moja ya mausia yake anatuambia, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, hamna kuwa sababu nyie Waislamu muwe dhaifu, muwe wanyonge, muwe na huzuni. Hamna sababu hiyo, kwa sababu kimsingi Mwenyezi Mungu ameweka Waislamu wawe ndio juu. Hapana Muislamu kutawaliwa na asiyekuwa Muislamu katika upande wa dini yake, akachezewa dini yake, ikadhalilishwa dini yake, ukavurugwa Uislamu wake. Lakini leo tunashuhudia sehemu mbalimbali penye Waislamu ndipo mahala wanapopatikana magaidi, penye Waislamu ndio panapatikana watu wabaya, penye Uislamu. Kwa sababu gani? Hii ni mipango imeandaliwa na makafiri na wanafiki. Lakini makafiri na wanafiki, kwa mujibu wa kauli iliyo haki kabisa inayotoka mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala, makafiri hawawezi kupambana na sisi moja kwa moja, labda wajifiche nyuma ya kuta. Tuko pamoja eh? Dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Mwenyezi Mungu anasema na hili linasababishwa kwamba makafiri na wanafiki hawana akili ya kutafakari na kuzingatia. La yaqiluna, hawana akili. Dhalika tafarruqu watashattutu, kufarikiana huko na kuwa tofauti tofauti, bisababi annahum la aqila lahum, hawana akili yaaqiluna bihi amra Allah, ya kuweza kuzingatia mambo ya Mungu. Tukizungumza makafiri hawana akili, walio wengi wanasema hii Qur'ani inasema uongo. Makafiri wanatengeneza ndege, makafiri wanatengeneza meli, makafiri wanatengeneza dawa, makafiri wanatengeneza vitu mbalimbali, tunanufaika navyo Waislamu.
Vipi iwe makafiri hawana akili? Lakini aliyeumba subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba makafiri hawana akili. Akili gani? Ya kuzingatia maelekezo ya Allah, ya kuzingatia makatazo ya Allah, ya kufaidika na hivi viumbe vya Allah vikawasogeza kumtambua Allah, vikawasogeza kujua haki anayostahiki Allah. Hii ndo akili anayoizungumza Mwenyezi Mungu, na hii ndiyo akili kubwa kuliko hata akili ya kurusha ndege, kwa sababu kurusha ndege mwisho wake hapa duniani, lakini akili ya kumtambua Allah, ukaweza kumwabudu Allah, ukaepuka makatazo yake Allah, we utakuwa na thamani duniani, kaburini na akhera. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Hawa ndio Mungu anawazungumza ulul albabi, na tunazungumza ulul albabi katika maana hiyo ya kumtambua Allah, ya kusogea kwa Allah, ya kutekeleza amri za Allah, kuepuka makatazo ya Allah. Hatuzungumzi uwezo wa kurusha ndege, uwezo wa kutua ndege, uwezo wa kutengeneza meli. Akili hizi hata kama zina faida kwa maisha ya mwanadamu kwa sehemu moja, lakini hazina faida yoyote katika maisha yake na mahusiano yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana? Dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Subhanahu wa ta'ala anapiga mfano wa hawa wanafiki na makafiri na ule urafiki wao. Anasema kamathali alladhina min qablihim qariba sifa, kamathali alladhina min qablihim qariba sifatu Bani Nadhiri, sifa za Mayahudi wa kabila la Bani Nadhiri, sifa yao, mfano wao wa Bani Nadhiri, fima waqa'a lahum, katika lile lililotokea kwa wao, minal jalai, la kufukuzwa katika mji wa Madina, wadhulli, na kudhalilishwa, kasifati kufari Maka, kama sifa ya makafiri wa Maka, fima waqa'a lahum yauma Badrin, kwa lile lililotokea kwa wao ile siku ya vita vya Badri, minal hazimati, kutokana na kushindwa, wal asri, na kugeuka kuwa mateka. Wakatoka katika utukufu wakawa mateka, maana yake wakawa watumwa. Na mfano wa hawa Bani Nadhiri na utukufu waliokuwa nao, thamani waliokuwa nayo, walipokuja kufukuzwa walikuwa duni, wakawa dhalili, wakawa hawana thamani yoyote. Kwa hivyo mfano wao hawa Bani Nadhir hautofautiani na mfano wa makafiri wa Maka, kile kilichowakuta katika vita vya Badri. Ama Imamu al-Baidhawi yeye anasema mathalul yahudi, mfano wa Mayahudi, kamathali ahli Badrin almuhlakina, walioangamizwa, minal umami almadhiya. Mathalul yahudi kamathali ahli Badrin awil muhlakina, au mfano wa wale walioangamizwa, minal umami almadhiya, katika nyumati zilizotangulia, fi zamanin qaribin, katika muda ambao si mrefu, dhaku wabala amrihim, watu hao waliokwenda kinyume na amri za Allah, wasiowatambua mitume ya Allah, walionja adhabu ya mambo yao ya kumkataa Allah. Aidhaku sua aqibat, dhaku, walionja sua aqibatin, aqibati ijramihim fi dunya, walionja mwisho mbaya wa madhambi yao hapa duniani. Walahum adhabun alimun, na huko akhera tunakokwenda wale wote Wenye kwenda kinyume na amri za Allah, wenye kwenda kinyume na mafunzo ya Mtume, wenye kuiweka kando Qur'ani, wakaamua kutengeneza mfumo wao wa maisha. Anasema Mwenyezi Mungu, walahum adhabun adhimun adhabun alimun, wamethibitikiwa adhabu yenye kuumiza sana. Ay walahum adhabun shadidun mujiun fil akhirah, na adhabu hii bila shaka ni moto wa Jahannam. Anasema subhanahu wa ta'ala, fayauma idhin la yu'adhibu adhabahu ahadun wala yuthiqu wathaqahu ahadun. Siku hiyo Mwenyezi Mungu atawaadhibu wale walioamua kuishi wanavyotaka wao katika dunia, wakafanya wanavyotaka wao katika dunia, waliokatazwa wasikatazike, walioamrishwa wasiamrishike. Mwenyezi Mungu Subhana atawaadhibu adhabu haijapatapo kutokea mtu yoyote katili hapa duniani aliyewahi kuadhibu adhabu kama atakayoadhibu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, kuwaadhibu wale ambao hakutaka kutii amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Dhaqu wabala amrihim, hapa duniani walionja mwisho mbaya wa mambo yao walioyafanya katika dunia. Walahum adhabun alimun, na wamethibitikiwa na adhabu yenye kuumiza huko akhera. Wanafiki na makafiri ahlul kitabi, Mwenyezi Mungu anawapiga mfano, anasema kamathali shaitani, mfano wa hawa wanafiki ni sawa sawa na sheitani. Idh qala lilinsani kufur, pale sheitani anapomwambia mwanadamu aswi, acha amri za Mungu, pengine ungali kijana, pengine hujastafu, pengine ungali kazini, pengine ungali maarufu, muasi Mwenyezi Mungu. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur, ay mathalul munafiqina, mfano wa wanafiki, fi ighrai lyahudi ala alqitali, katika kuwatomeza na kuwahimiza Mayahudi, piganeni na Waislamu, tutakuwa pamoja na nyinyi, tutawanusuru, tutawatetea. Kamathali shaitani, maneno haya ya wanafiki kwa Mayahudi ni sawasawa na maneno ya mashaitani. Lilladhi kumwambia alladhi, shaitani ambaye agharra linsana, anayemdanganya mwanadamu, bilkufuri, fanya unavyotaka, ishi unavyotaka, ungali kijana, Uislamu una sheria nyingi, utauweza wapi? Kamathali shaitani alladhi agharra linsan, kama mfano wa sheitani ambaye anamdanganya mwanadamu bilkufuri, thumma takhalla anhu wa khadhalahu, kisha sheitani anamuacha mkono mwanadamu huyo, anakwenda na yake, hawi pamoja naye. Wakati huo kashamtia katika hilaki, kashamtia katika balaa. Na hawa wanafiki wanawachongea Mayahudi, alafu wanawatia katika balaa, alafu hawaendi kuwasaidia, hawaendi kuwanusuru. Ndio Mungu anasema kamathali shaitani, manafiki ni sawa sawa na mashaitani. Idh qala lilinsanu kufur, wanafiki wanawambia Mayahudi, mashaitani wanamwambia mwanadamu ukfuru. Naam. Anaendelea kusema Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, falamma kafara, yule mwanadamu alipokufuru kuyatii maagizo ya sheitani, na wale ahlul kitabi walipowatii wanafiki, ilipofikia vita ya Bani Nadhiri na Waislamu, basi qala, wale wanafiki walisema kwa ujumla wao, inni bari'un minka. Na wale makafiri waliomchongea mwanadamu wa muasi Mungu, akishakumuasi alafu eti sheitani anasema inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe, inni akhafu Allaha rabbal alamin, kwa madai ya kusema eti yeye anamuogopa Mwenyezi Mungu, Bwana wa viumbe wote. Wakati huo ameshamzamisha katika hilaki na maangamizi. Tumefahamu? Tayib. Kamathali shaitani, kama mfano wa sheitani, idh qala lilinsani kufur, ay mathalul munafiqina fi ighra'i, katika kutomeza kuwachongea alyahudi ala alqitali, kamathali shaitani alladhi agharra alinsana bilkufuri, amemtomeza mwanadamu kwa ukafiri, thumma takhalla anhu wa khadhalahu. Falamma kafara, yule muislamu alipokufuru, qala, yule ibilisi anasema, inni bari'un minka, niko mbali na wewe, siko pamoja na wewe. Ay falamma kafara al-insanu tabarra'a minhu ash-shaytanu wa qala, anasema sheitani, inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wala tattabi'u khutuwati shaitani, Musifuate maelekezo ya sheitani. Sheitani atakupambia mwanamke yule mzuri sana, usimkose katika wanawake wazuri, yule yumo, nafasi ile pale isikukose, ikiwezekana yule aliyopo pale mroge, fanya kila unaloweza ukae wewe pale. Lakini ukisha kufika hivyo kufanya, sheitani anakuacha mkono motoni, unakwenda peke yako. Tunafahamiana? Tayib. Falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Allah mtukufu anasema fakana aqibatahuma, ikawa mwisho wao yule mpotezaji na yule mpotezwaji, annahuma finnar, wote wanaingia motoni, khalidaini fiha. Na kwa kuwa huyu mtu atakufa kafiri, akiingia motoni makazi yao ni milele. Sawa, ha? Makazi yao ni milele. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama, watu hawa watakuwa katika moto wa jahannam, khalidina fiha, watakaa milele humo. Kwa nini wanakaa milele? Ulaika sharrul bariya, watu wabaya sana ni wale watu watakaokufa makafiri. Mwenyezi Mungu atuhifadhi pamoja na ndugu zetu kwa rehema zake. Tunakwenda pamoja ha? Fakana aqibatahuma annahuma finnar khalidaini fiha, ay fakana aqibatu almunafiqina, mwisho wa wanafiki, walyahudi, na mwisho wa mayahudi, mithla aqibati lshaitan, mfano wa mwisho wa sheitani, walinsani, na mwisho wa mwanadamu aliyomtii sheitani, haithu swara, vile wamekuwa ila nari lmuabada, kwamba wao watakuwa wakazi wa motoni wa milele. Tunakwenda pamoja. Wadhalika jazau dhalimin, anasema subhanahu wa ta'ala, wadhalika iqabu kulli dhalimin, hiyo ni adhabu ya kila mtu aliyedhalim, fajirin, aliyomuovu, munhatikin lihurmati llahi, anayevamia yale aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu, wa dini, na anayevunja yale mambo ya dini. Tunakwenda pamoja. Walamma dhakara sifati, alipotaja Mwenyezi Mungu sifa kullan minal munafiqina walyahudi, sifa ya kila mmoja ya wanafiki na mayahudi, wadharaba lahumul amthal, alafu akapigia mifano. Wa'adha almu'minina, katika aya inayofata hapa Mwenyezi Mungu anakusudia kuwawaidhi waumini bimauidhatin hasanatin, kwa mawaidha mazuri, tahdhiran min an yakunu awamirahu min an yakunu Mithla man taqaddama dhikruhum, kwa lengo la kwamba hawa waumini mawaidha haya yawabebe, yawachukue, yawalinde, wasije wakawa mfano wa wale waliotajwa, wanafiki, Mayahudi, masheitani na wale waliowapoteza masheitani. Kwa hivyo haya tunapasa kuwa makini sana wale wote wanaosikiliza kipindi chetu cha malezi ya nafsi. Nini Mwenyezi Mungu anataka kutuwaidh katika aya ifuatayo? Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, ittaqullaha, muogopeni Allah, shikamaneni amri za Allah, yaepukeni makatazo ya Allah. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, kama ilivyokuwa ni wajibu kufunga, akatwambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam, ikawa kufunga kwetu ni wajibu. Kadhalika ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, kumuogopa Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza amri zake, hilo nalo kwetu sisi ni wajibu na sio khiari, na wala sio kumuogopa Mungu katika mwezi wa Ramadhani, wala kumuogopa Mungu katika miezi minne mitukufu, wala kumuogopa Mungu katika siku ya Ijumaa, bali katika kila sekunde na pumzi inayotoka au kuingia, inatakiwa pumzi hiyo itoke ikiwa wewe uko katika takwa ya Mwenyezi Mungu, ukiwa uko katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, ukiwa katika kutekeleza makatazo ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu haogopwi kwa vipindi fulani akaaswiwa kwa vipindi vingine. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, ay khafullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, wahadharu iqabahu, tahadharini sana Mwenyezi Mungu akuhifadhini na adhabu zake, tahadharini sana na adhabu zake Mwenyezi Mungu. Bimtithali, ndiyo awamirihi, kwa kufuata amri zake kikamilifu, wajitinabi na wahihi, na kuyaepuka makatazo yake Allah. Imekuja katika aya nyingine, Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratu Nisai, ya ayyuhalladhina amanu taqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye yeye amewaumba. Kwa hali yote uliofikia wewe, elewa hayo yamefanywa na Allah. Amekutoa katika dongo wewe, hukuwa kitu cha maana, akakupeleka katika nutufa wewe. Ukiwekewa katika kikombe cha chai unaweza ukaona uchafu, lakini huyo ndiyo wewe. Akakutoa katika nutufa, akakupeleka katika alaka, akakutoa katika alaka, akakupeleka katika mudgha, mpaka akatumwa malaika kuja kukupulizia roho wewe, ukawa umo ndani ya tumbo lako maisha yako yote, uhai wako wote, ukawa unadhaminiwa na mama, unapumua kupitia yeye, unakula unapitia yeye, unafanya mahitaji yako kupitia yeye. Hatimaye siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema, thumma sabila yassara, kisha njia akaifanya nyepesi, ukaja katika dunia hii. Leo Mungu kakupa mali, unakuwa jeuri, unakuwa na mali unakwenda kulewa, unakuwa na mali unafanyia zina. Mungu kakupa nafasi ya uongozi, unawadhulumu watu kwa sababu tu Mwenyezi Mungu kakupa nafasi hiyo. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama aliweza kukutoa huko akakufikisha hapo ulipo leo, Mwenyezi Mungu anaweza kukutoa hapo akakupeleka katika nafasi iliyo duni na iliyo chini, na siku ya Kiyama akakutia motoni. Ndio anasema ya ayuhannasu ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, amewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja Adam. Aya iliendelea mpaka ikamalizia kwa kusema inna Allaha kana alaikum raqiba. Hii ndiyo ila tahadhari na Allah subhana. Kwa sababu gani? Inna Allaha lianna Allaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu kana hakuacha kuwa alaikum, juu yenu wanadamu, raqiba, anawafuatilia hatua zenu, iwe usiku iwe mchana iwe asubuhi iwe jizani iwe penye nuru, yeye Mwenyezi Mungu anawafuatilia, na kwamba mnayoyafanya katika maeneo yote hayo Mwenyezi Mungu hayo anayadhibiti, na siku ya Kiyama atakuja kukulipa. Ili upate salama, ishi na takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mola wetu akaleta mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ambao Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa maana kwamba penye takwa peke yake ndiyo penye mafanikio, penye takwa peke yake ndiyo penye salama, penye kushikamana na amri za Allah ndiyo penye mafanikio. Kwa hivyo Muislamu yoyote, muumini yoyote, mahala popote, awe yuko kazini, awe yuko shambani, awe ana cheo, awe ana mamlaka, awe ana nafasi yoyote ile, wajibu wake wa kwanza kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu wake wa kwanza, sio khiari, na wala hana haki ya kusema hapa tuko kazini. Hapo kazini ndipo anapotakiwa aogopwe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe uko kazini wake za watu ikawa wewe ndiyo tena chakula chako kwa sababu wewe bwana mkubwa pale. Usifanye hivyo. Mungu anakuona na Mungu atakulipa, na malipo ya Mungu ni moto, na moto hakuna anayeuweza. Sisi sote hatuuwezi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutaka tushikamane na takwa zake ili tupate salama, Lianna Allaha kana alaikum raqiba, Mola wenu anawafuatilia. Tayib, walitanzur nafsun, agizo la pili, kila mtu awe anakaa akitafakari, azingatie, awe anaangalia kila nafsi ya mtu, ma qaddamat lighadin, nini imetanguliza kwa ajili ya maisha yake ya akhera. Wanatuambia wanawazuoni wetu kwamba hii dunia ina siku tatu. Ina siku ya jana ambayo imepita, ina siku ya leo ambayo tupo, ina siku ya kesho ambayo hatuna uhakika kama tutaifika. Jana kama tumezembea ndio imeshapita, kesho hatuna uhakika kama tutaifika. Kwa hivyo leo sisi ndio tuitafute radhi za Mwenyezi Mungu ndani ya siku ya leo. Ndani ya siku ya leo ndio tumuombe Mungu atunusuru na moto wa Jahannam. Ndani ya siku ya leo ndio tumuombe Mungu atupe radhi zake tukapate pepo zake. Hatuna siku nyingine tena. Kwa hivyo Allah anaagiza agizo lake la pili, walitandhur nafsun, na kila mtu awe anazingatia ma qaddamat lighadin, amali gani aliyoitanguliza anayotarajia kwamba atakapofunika macho kwa maana ya kufariki itakuwa amali hiyo ni zawadi tosha ya kwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwambia Abu Dharr al-Ghifari, kama nitakuwa sijasahau, jaddidi safina, jahazi yako, jahazi yako ifanyie karafati jahazi yako. Fa innal bahara amikun, bahari tunayokwenda ina kina kirefu, ina mawimbi mazito, wakati wa kutolewa roho si mchezo, si maskhara, Maisha ya kwanza, siku ya kwanza katika barzakhi ni maisha magumu na mazito kabisa, tunakokwenda ni kuzito sana. Alafu akamwambia wakhudhi zada, chukua masurufu, chukua masurufu. Unakokwenda unatakiwa kuchukua zawadi. Zawadi yetu sisi ni takwa. Mwenyezi Mungu analibainisha hilo katika Al-Baqara, Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zawadi mukitaka muwe na amani, mukitaka muwe na salama, mukitaka fadhila za Allah, chukueni zawadi, matendo mema, matendo mazuri, kuyaepuka mabaya, hizo ndiyo zawadi, mtakuwa salama. Tayib, walitanzur nafsum ma qaddamat lighad, ay walitanzur kullu nafsin ma qaddamat min al-a'mali as-saliha, imetanguliza nini katika matendo mema liyaumil qiyama. Qala Ibn Kathir, undhuru madha iddakhartum, angalieni mmeweka akiba gani, lianfusikum, kuziwekea nafsi zenu, minal a'mali saliha liyaumi maadikum, kwa ajili ya siku ya kurudi kwa Allah. Sawa. Wa aradhin ala rabbikum, na siku ya kuhudhurishwa mbele za Mola wenu. Wasumia yaumul qiyamati ghadan, siku ya kiyama imeitwa kesho, liqurbi majiihi, kwa sababu kuja kwake hakuna umbali. Kuja kwake kuko karibu sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza sana tujitahidi kufanya yaliyo mazuri ili tuweze kupata salama huko tunakokwenda. Anasema Mwenyezi Mungu kuhusu ujio wa uharaka wa kiyama katika Suratu Nahli, anasema wama amru saa, haikuwa suala zima la ujio wa kiyama illa kalamhin bilbasari, isipokuwa kama ule mpweso wa jicho, ikifanya pwap kiyama kimefika. Na katika mshangao katika Suratul Anbiya Allah anashangaa, anasema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, kiyama kimekaribia, hisabu imekaribia, lakini hao wahisabiwa, hao watihaniwa, wao wamepuuza kama hawana safari wanayokwenda. Mu'ridhuna kabisa. Ma yaatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum, watu zimeghafilika nyoyo zao, nafsi zao, hawajali, wamezama katika dunia kabisa, hawana wasiwasi, kama wana mkataba na Allah tayari kwamba wewe usiwe na wasiwasi, unakwenda mahala fulani pazuri kabisa. Wattaqullaha, Mungu anarudia tena kutilia taukidi, wattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Kararahu litaakidi, amelirejea kutilia mkazo, walibayani manzilati taqwa, na kwa ajili ya kubainisha daraja ya takwa, allati hiya wasiyatullahi ta'ala liawalina wal akhirina. Takwa ndiyo wasia wa Mwenyezi Mungu aliyowahusia viumbe wa mwanzo na aliyowahusia viumbe wa mwisho. Anasema katika Suratu Nisai, walaqad wasaina alladhina utul kitaba, tuliwahusia wote waliopewa vitabu, min qablikum, waliotangulia kabla yenu, wa iyakum, na nyinyi pia tumewahusia, anittaqullaha, maisha yenu ya duniani mumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa tunakutana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikaa na masahaba zake Bwana Mtume. Bwana Mtume akawa anazungumza na masahaba zake, akasema sayaati ala ummati zamanun, zitakuja kuujilia ummati wangu, zitawajilia zama, hizo zama zitakuwa mtihani kwa ummati wangu. Bila shaka zama hizo zimeshafika katika huu wakati tunaoishi sisi. Anasema Bwana Mtume, watu wa zama hizo yuhibbuna khamsan, watakuwa wanayapenda mambo matano, mapenzi ya moja kwa moja.
Yuhibbuna khamsan, watayapenda mambo matano. Wayansauna khamsan, na watayaacha na kuyasahau mambo matano. Jambo la kwanza anasema Bwana Mtume, mtihani utawajia ummati wangu. Wakati huo ummati wangu ukishakufika, yuhibbuna dunya, wataupenda sana ulimwengu, akili zao, elimu zao, watakuwa wanausoma ulimwengu. Na ukiangalia leo dunia imejikita katika elimu, lakini elimu gani? Elimu ya ulimwengu, sio elimu ya kumtambua Allah subhana. Vyuo vya Qur'ani leo vinakufa, walimu wa Qur'ani leo hawana hadhi, leo Qur'ani haisomwi, watu hawana habari nayo. Leo huwezi ukapita katika misikiti au majumbani ukaona darsa za ilmu. Vipi tutakuwa salama? Vipi tumefika hapo? Tumefika hapo kwa sababu ya kuipenda dunia. Kila mmoja anataka mwanawe aje kuwa mkurugenzi, aje kuwa katibu mkuu, aje kuwa pengine waziri kiongozi. Watu wote hao watakuwa mawaziri kiongozi wangapi? Watakuwa makatibu wakuu wangapi? Watakuwa marais wa nchi wangapi? Lakini kila mmoja anafikiria mwanawe nafasi hiyo ndio anaijaza, nafasi hiyo ndio inamstahiki, nafasi hiyo ndio inatosha. Kwa hivyo mtu yuko tayari mwanawe amsomeshe katika skuli ya gharama yoyote ile, lakini skuli hiyo kwa sehemu kubwa haiko katika mnasaba wa mambo ya akhera, iko katika mnasaba wa mambo ya dunia. Kwa hivyo Mtume anasema watu wa zama hizo watakuwa wanayapenda mambo matano, wayansauna khamsa, na watayasahau na kuyaacha mambo matano. Jambo la kwanza, haraka haraka, yuhibbuna dunia, watu wa zama hizo wataupenda ulimwengu, na mtu akikipenda kitu hata kufa kwa ajili yake yuko tayari. Na leo tunawaona watu wanakufa, wanauana watu kwa ajili ya dunia. Wayansauna aluquba, watu wataisahau akhira. Nani leo anashughulika na akhira? Nani leo anafikiria kuna akhira? Nani leo anasoma ilmu ya akhira? Nani leo anajifunza mafunzo ya kwenda kuipata akhira? Kila mmoja akili yake, kifunguliwa chuo, ikifunguliwa skuli, kikifunguliwa chuo, yote ni masomo yetu ya kidunia. Haya masomo ya kurusha ndege, haya masomo ya injinia, huyu mtu wa geography, huyu atakuwa hivi, lakini hatuna masomo ya dini yetu. Na watu hatutaki kutafakari. Lakini ingelikuwa nguo, basi Zanzibar sasa hivi haina nguo. Kama ni wanawazuoni ni nguo, basi Zanzibar hivi sasa haina nguo. Kwa sababu gani? Imepoteza ile sifa yake ya wanawazuoni waliokuwapo katika visiwa hivi vya Unguja na Pemba. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, yuhibbuna dura, watakuwa wanapenda majumba makubwa. Leo kila mtu anataka awe na jumba kubwa, awe jumba lake lina fensi, alafu paa lake linakaribia kufika mbinguni, ndio anaona sasa niko sawa sawa. Lakini anayapenda majumba haya na kuyajenga majumba haya na kuyaimarisha majumba hayo. Wayansauna alqubura, wanasahau kwamba kuna kaburi. Hawatangulizi hata zulia la kupeleka kule kaburini, hawatangulizi hata taa ya kupeleka kule kaburini. Watu wamezama kujenga majumba na majumba. Mtu ana majumba 10, ana majumba 15, ana majumba 20. Unalala vipi majumba haya? Ukimuuliza miradi hiyo hiyo ndio biashara yangu hiyo, yuko katika biashara yake hiyo tu. Je, kuhusu akhera umewekeza? Atakwambia huko sifuri. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nadhani kwa wakati huu maneno haya yatakuwa wakati wake umefika. Jambo la tatu Mtume anasema kwa haraka haraka, maana yalipaswa kuyachambua haya, lakini jambo la tatu kwa haraka haraka, wayuhibbuna almala, watu watakuja kupenda mali vyovyote itakavyokuwa, lakini awe tajiri. Wayansauna alhisaba, wanasahau kwamba hizi mali unazozichuma, elewa kuna siku ya kiyama mbele za Allah Kuna kuja kuhesabiwa, min aina ktasabta, mali yako umeichuma kwa amali gani? Alafu wafima anfakta, umeitumiaje hii mali ambayo leo kila mmoja wetu kakazana, yuko tayari aongeze sifuri, ikimtokea nafasi awe amepata bilioni 1, 2 wakati mmoja, awe na mali kweli kweli. Lakini siku ya Kiyama baba, mali hizi unazoiba kwanza hazihijiki hizi. Mali hizi unazoiba hazitoleki sadaka hizi. Mali hizi unazoiba huwezi kufutarisha watu hizi. Mali hizi unazoiba hizi huwezi kusaidia mayatima hizi, wala Mungu hazitambui hizi. Atakwenda kukuchoma hata kama uliwalisha mayatima kwa pesa hizi za kuongeza sifuri hizi, Mungu atakuchoma. Lakini Mtume anasema wakati huo watu hawatajali hisabu, hawatajali kuchomwa na moto. Wayuhibbuna almala, wao watapenda mali vyovyote na iwe, wayansauna alhisaba. Jambo la nne anasema Bwana Mtume, wayuhibbuna aliyala, watakuwa wanapenda wake kuzaa, watakuwa na familia tele, lakini wayansauna alhaqa, watasahau kutekeleza majukumu yao kwa kuwa wale wake zao, watoto wao. Mtu ana wake wawili, mke mmoja kamuhama, amemfanya kama kihame, hana habari, hapiti huduma, hapati watoto, utafikiri sio wake, amewaacha watoto wanateseka, utafikiri baba yao kashakufa. Mke huyu hajui kama ana mume au hajui kama ameachwa. Mtu hana wasiwasi yoyote na mtu hana woga wowote, hajui kwamba Mwenyezi Mungu anatuthibitishia walahunna mithlu ma alaihinna bil maarufi, hawa wake hawa wana haki zao kutoka kwa waume zao. Zisipotekelezwa hizo, watu watakwenda kuzilipa mbele za Allah, na kuzilipa mbele za Allah hakuna kingine isipokuwa ni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah. Na kwa kumalizia hili jambo la tano, wayuhibbuna an-nafsa, wayuhibbuna an-nafsa wayansauna Allah, watu watakuwa wakizipenda nafsi zao. Mtu nafsi yake anaifanyia kila jambo, nafsi yake iridhike. Kama ni mwanamke ampate, kama ni nguo aivae, kama ni nyumba aijengee, kama ni cheo akifikie. Mtu anaipenda nafsi yake kwa hali na mali. Wayansauna Allah, wanamsahau Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mambo matano haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokaa na masahaba zake aliwazungumza, zitafika zama haya yatakuja kutokea. Ndio maana hapa Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha. Jambo la pili, walitandhur nafsun ma qaddamat lighadin. Jambo la tatu, wattaqullaha. Kwa nini? Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu anayajua yote tunayoyafanya, eh? Na Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Elewa, leo uko hapa, kesho uko pale, kesho kutwa uko pale, uko katika hali hii, uko kijana leo, inawezekana ukawa mzee kesho, kesho kutwa utaondoka katika dunia. Uelewe utakutana na Mola wako. Sasa uelewe tu, unakutana vipi na Mola wako? Umejiandaa vipi kukutana na Mola wako? Zawadi yako unayekwenda kwa Mola wako nini? Ulevi? Unangoja Ramadhani ukalewe? Unangoja Ramadhani ukazini? Unangoja Ramadhani uongeze sifuri uibe? Ndio zawadi unayotaka kwenda kukutana na Mola wako? Mboni hizo sio zawadi tulizotakiwa sisi kuondoka nazo, eh? Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Kwa leo insha Allah, katika kipindi chetu cha malezi ya nafsi tutafika.